Tayari 2023-24 Mapinduzi Cup imetamatika kwa bingwa wa msimu uliopita kubaki na ubingwa wake. Namzungumza klabu ya Mlandege, mabingwa mara ya pili mtawalia. Msimu uliopita waliofunga klabu kutoka Tanzania bara kanda ya kati, nazungumza Singida Fountain Gate, na msimu huu wameifunga tena klabu kutoka Tanzania bara, sasa hivi kutokea maeneo ya pwani, nazungumza mkoa wa jiji la Dar es Salaam, klabu ya Simba. Mlandege ana pin kodi ya kuzifunga timu za bara. Fainali ya Mapinduzi Cup ya kizalendo, watoto wote wa mama Kizimkazi na baba Kizimkazi imepigwa leo hapa, huku Dr. Mwinyi, huku mama yetu Samia Suluhu. Hapa ninaye sasa gwiji kabisa, mtangazaji bora wa muda wote kwangu mimi. Huyu ndo mtangazaji bora zaidi wa kike ninayepata kumsikia kwenye masikio yangu, akicheka utasikia. Bwana Tunu Shenkome, hongera sana kwanza kuwepo kwenye mashindano tangu yanaanza mpaka amefikia tamati leo, lakini nataka uniambie umeona mashindano ya aina gani? Karibu sana.
Mashindano yalikuwa ni mazuri, mashindano mazuri kwa sisi ambao tumepata bahati toka ufunguzi wa uwanja huu wa Amani unafunguliwa, kiukweli kulikuwa na shamra shamra, Wazanzibari walifurahi sana kwa hiki ambacho kilifanyika kwa maana ya ufunguzi wa uwanja. Lakini ukija kwenye mashindano yenyewe, kiukweli kabisa utofauti tumeuona, kwa sababu tukitazama mashindano yaliyopita ni tofauti kabisa. Ukianza kwanza kwenye uwanja wenyewe wa Amani kwa maana ya miundombinu, lakini pia ukija kwenye swala la zawadi, tumeona utofauti mkubwa sana. Bingwa anaondoka na milioni 100, kwao ni jambo kubwa sana. Mshindi wa pili anaondoka na milioni 70. Lakini pia ukija kwenye swala la timu mwalikwa pia tumeona timu kutoka bara lakini za hapa Zanzibar na pia APR wameshiriki, Jamus tumewaona pia katika mashindano haya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Tunaona mashindano yanazidi kukua kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia tuipongeze kamati ya mashindano haya kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana. Unapozungumzia wadhamini kuwa wengi kwenye mashindano, kamati inahusika, shirikisho la soka Zanzibar wanahusika kwa namna kubwa sana. Kwa hiyo nipongeze tu kusema kweli, mashindano yamefana na yamefana zaidi kwa sababu kombe limebaki nyumbani. Yaani kwamba miaka ile 60 ya mapinduzi ya Zanzibar yameenda kwa furaha ama raha zaidi kwa sababu bingwa amepatikana ambaye ni wa huku huku na ni bingwa tena mtetezi Mlandege. Sidhani kama kuna mtu alikuwa anafikiria hilo, lakini limejitokeza na Wazanzibari wamefurahi, na hata wale ambao sio Wazanzibari. Unajua mpira una vitu vingi sana. Yes, kuna watani wa jadi hapo, kuna timu pinzani nyingine ambazo ukipoteza wanakuwa wanafurahia. Kwa hiyo kiukweli imekuwa na shamra shamra kubwa sana.
Leo hapa tumeshuhudia tuzo zikikabidhiwa kwa wachezaji mbalimbali. Mchezaji wa mashindano ni Fabrice Luamba Ngoma. Baada ya kumsikia anatajwa, kwa kweli uliamini wao anastahili ama uliamini kuna mwamba alitakiwa apate ile tuzo? Na kama unaamini alistahili, basi unafikiri nini kizuri umekiona cha Ngoma msimu huu kwenye mashindano ya Mapinduzi?
Tunaweza tukawaachia wale ambao walikuwa na jicho la pili kumuona Fabrice Ngoma, lakini kwa upande wangu kwa uchache tu, Fabrice ni mchezaji ambaye anajitoa sana kusema kweli. Ukimwangalia man of the match amechukua takriban mechi mbili. Yes. Ni mechi tatu, mbili kama mbili, yes.
Mbili, yes, mbili.
Amechukua mechi mbili kama tuko sahihi na kama tunakumbuka sawa sawa.
Sawa.
Ehe, lakini hiyo haiwezi kupelekea mchezaji unaweza ukaperform tu kwa siku husika, yani kwamba hiyo siku ndio umeamka vizuri ukaperform, lakini kwa Fabrice Ngoma imekuwa na muendelezo kusema kweli, kwa sababu unaona ni mpambanaji, mpira ukiwepo mguuni kwake usipokuwepo, lakini bado anapambana, anashambulia, anaenda anakaba, anafanya kila kitu ambacho mchezaji ambaye inaonekana kabisa huyu ni mchezaji professional amekuja kuonyesha tofauti, na sio kwenye mashindano haya tu ya Mapinduzi, lakini kiwango chake kimeshaonekana na ndio maana Simba walimuona akaja kwenye klabu hiyo kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri, na hata hao ambao wameamua kumchagua Fabrice Ngoma sidhani kama wamekosea kusema kweli, kwa sababu mtu ambaye anaweza kaibuka sasa hivi akasema labda alistahili mchezaji mwingine tofauti na Fabrice Ngoma, inawezekana akawa na sababu zake, lakini kwa upande wangu mimi nimeona ni sahihi kwa mchezaji huyu kuwa mchezaji bora.
Tumeona Israel Mwenda akipata sasa nafasi za nyingi, muda wa kutosha. Amecheza na watu wengi wameona kwamba huyu ana kitu, angepata nafasi muda mrefu ataisaidia klabu ya Simba, lakini pia ataisaidia taifa kwa maana ya timu yetu ya taifa. Umemuona kile ambacho ulikitarajia, kile ambacho ulikuwa unakiamini umekiona?
Ya, kwa kijana mdogo kama Israel Mwenda amejitahidi kusema kweli, kwa sababu hata pengo la Mohamed Hussein sidhani kama limeonekana. Kijana alikuwa anapambana sana Kwa nafasi yake ulikuwa unaona yani anajitoa, anaipambania jezi na nafasi aliyopata ya kucheza katika mashindano haya. Kwa hiyo amejitahidi kwa nafasi kubwa sana. Unaona kabisa kwamba kiwango kinazidi kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo hii sasa kitu alichokionyesha kwenye mashindano ya Mapinduzi, anatakiwa sasa aongeze bidii zaidi ili basi aweze kupata nafasi zaidi katika mashindano mengine makubwa zaidi ya Mapinduzi. Yeah.
Tuzo nyingine ni ya mhamasishaji bora ikienda kwa kaka mkubwa Ahmed Ally. Amevaa suti ya ubingwa lakini ubingwa anaunusa tu kwa jirani. Ame nini? Ameloa. Ahmed Ally na tuzo yake. Je, ulimtazama namna ambavyo ameanza kufanya hamasa? Umeona amestahili kwa kiwango cha kutosha?
Of course yes. Hiyo pia unajua unapopata nafasi kuanzia unaposhiriki mashindano husika mpaka unakuja kufika fainali, kidogo utajitenganisha na wenzako kwa sababu utakuwa na power ya utofauti na wengine, kwa sababu wanakuwa hawana nguvu, hawapo kwenye mashindano, umebaki peke yako. Alafu wewe sasa ndo msemaji wa timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo ukija kuangalia mpaka siku ya mwisho ya mchezo wa fainali, umeona balaa ulifanya kubwa sana. Wameanza mapema sana toka saa 7 sijui saa 8 wanapita, wameenda mpaka mtaa wa Mlandege, wamefanya vurugu. Kwa hiyo yani kiukweli anapambana kwa nafasi yake kama afisa habari, na naamini kuna kitu ambacho amekiona cha ziada, ndio maana wakampa hata hiyo tuzo alopokea kama mhamasishaji bora wa mashindano haya. Kwa hiyo pia nampongeza, anajitahidi kwa nafasi yake, timu ipoteze ifanye nini, yeye anapambana tu mitandaoni huko tunamuona. Na wengine huwa tunakuwa tunacheka tu kwamba kwa vitu anavyovifanya Ahmed, wengine wana huzuni, lakini yeye yupo tu anapambana, anawarejesha watu kwenye nafasi zao, yani wawe kwenye nafasi nzuri, labda hali nzuri na vitu kama hivyo. Na hiyo yote ndio mpira wa Tanzania unataka hivyo. Kwa hiyo anapambana kwa nafasi yake, kusema amestahili.
Kaka mkubwa anastahili ile. Ally Kamwe ameloa.
Ally Kamwe sasa ameshatoka mapema, huwezi kuzungumza sana. Unajua pia unaangalia na nafasi uliyokuwa nayo toka mashindano yameanza, yani walikuwa kama vile hawana tuseme ile moral ama ari ya kupambana. Kuna mapungufu sehemu, kama kuna lolote aliendi sawa wanajua, na kama kuna mabadiliko ambayo yanapaswa kufanyika kwa timu ili waende vizuri na wafikie malengo ambayo wamejiwekea, wanatakiwa kufanya hivyo haraka iwezekanavyo, kwa sababu naamini sasa mashindano ya Mapinduzi yamemalizika, watu wanasubiriana sasa kwenye ligi. Si mwezi wa 4 sio mbali, unajua mwezi wa 4 sio mbali.
Mwezi wa 4.
Sio mbali. Alafu kuna mashindano pia ya kimataifa. Kwa hiyo mkiingia tena hivi kama ambavyo mmeingia Mapinduzi, unajua mwenyewe kitakachoenda kutokea. Aibu zisije tena zikajirudia kwa nchi yetu, itakuwa sio ya.
Kwa kweli.
Kwa hiyo tunawaombea kila laheri waweze kufanya mabadiliko, kama ni mabadiliko, kama ni kuna mapungufu sehemu yoyote waweze kurekebisha ili waweze kurudi kwenye mstari yao.
Zawadi gani unarudi nayo bara?
Ubuyu babwisa.
Bure kabisa.
Kuna mitandio, mabaibui.
Bwana umependeza na ni mtangazaji bora. Kwangu mimi na enjoy sana kuongea na wewe. Na ni mrembo pia lazima niseme.
Shukran sana. Asante, shukran sana.
Nasema Mungu ameumba mama amezaa.
Do, asante.
Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila miradi tupa kule. Lokoma TV, hatuna bababa.